Sana TV.
Swala ya Ijumaa ni sunna. Tumefika katika kuelezea mambo yatakiwa kwa yule khatibu, ambao tukazungumza khatibu atakiwa siku ile ya Ijumaa ni uzuri asome Suratul Jumua na Suratul Munafiquna, au asome Sabbih isma rabbikal a'la pamoja na hal ataka hadithul ghashiya. Na kuna hikma ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuzisoma sura kama hizi katika siku kama hini. Suratul Jumua inaonesha umuhimu wa kukimbilia swala, kadhalika na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah, kwamba dhikrillah haitakiwi mtu kwenda taratibu au kuchelewesha, yatakiwa awe na hamu nayo na haraka nayo. Lakini leo imekuwa dhikrullah ni kitu cha katazwa, cha pingwa, chazuliwa maneno, chaetewa tawili hichi na hichi. Mtu akikosa la kusema, lakini atakwambia lakini haikupokewa, walikileta kwa pamoja. Watu wako tayari waitikie nyimbo kwa pamoja, lakini hawako tayari waitikie utaji wa Mwenyezi Mungu kwa pamoja. Ukimuuliza suala fupi tu, ni wapi katika Qur'ani kumetajwa utaje Mwenyezi Mungu peke yake, peke yako? Utaona kila mahala kumetajwa wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati, wenye kumtaja sana. Fadhkuruni, nitajeni mimi kwa wingi. Ha? Utaona mara nyingi katika Qur'ani huja kutajwa kwa wingi, tajeni kwa wingi, kwa wingi, yani waambiwa watu wengi. Sasa lakini kwa nini wewe kumtaja wewe ni mmoja? Kisha hakuna mahala kumekatazwa kuinua sauti kwa jambo ila kwa matukano, ila kwa matusi, ila kwa maneno machafu. La yuhibbu Allahu aljahra bisui min alqawli, bas Mungu asema hapendi mtu ajihirishe, yani akitoa sui min alqawli, neno baya ulitoe kwa sauti, neno baya halitajwi kwa sauti. Na leo ilipokuwa watu hawaneni maneno mazuri kwa sauti, yaliokuwa yamedhihiri ni maneno mabaya ndio yatolewa sauti. Waangalia wanaoimba nyimbo chafu ni wingi, wanaoimba mambo yasiokuwa na maana ni wingi, wanaoshangilia yasiokuwa na maana ni kwa sababu yale ya maana yote yamekatazwa. Katika kitu waliokiweza mustashirikina waopiga vita Uislamu hawakutuambia musiswali, lakini wametukatisha na dhikri, wametukatisha na adhkari, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa pamoja, kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na cha ajabu utaona hata wanazuoni wa zamani, hata Ibn Taymiyyah alisema kumtaja Mwenyezi Mungu kwa pamoja kuna faida mbili: kumuelimisha asojua na kumkumbusha aliyesahau. Ta'limi aljahili wa tadhkiri asahi, kumuelimisha asojua. Watu wengi walijua dhikri kwa kuziona zatajwa. Ile takbira ya Idi lao ingekuwa yatolewa siri, wallahi kuna watu wangekuwa hawaipati ile Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu. Lao ingekuwa hakujatokea tu nao wakupinga. Kuna watu watatokea pia watasema tusitoe sauti. Lau si kwa kutolewa sauti, kuna watu hawangeijua. Na utakuta wazee wengi zile nyiradi za zamani wazijua zile adhkari ya baada ya swala, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum wa atubu ilayh, wazijua zilikuwa zikitajwa. Siku hizi wametokea watu wao hawataki kumtaja Mungu na mtaja Mungu humpinga, lete taki dhikri. Kule kwetu kulikuwa kumezoeleka janaiza, utajua tu kuna janaiza hiyo ukisikia dhikri la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, usikia hiyo janaiza hiyo.
Siku hizi imekuwa tukuliwa janaiza utafikiri mbangi, manake ndio tukuliwa kwa siri. Wewe utakuta watu wamekuingia kupiga kikumbo janaiza hata haina tamu, hata haina ladha, hata haina raha. Lakini pale unaposikia la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wewe mwenyewe wajua hey, kufa kufa huko, kufa huko. Lakini leo kumekuwa kila jambo la kutaja jina la Mungu halifai. La ilaha illallah, subhanallah. Sijui ya madhehebu haya yametokea wapi, sijui yamejengewa kwa kaida gani, na watu wakayaamini, wakaamini kwa kumtaja Mwenyezi Mungu hakufai, kutoa sauti kwa ajili ya dhikri hakufai, kuvuta uradi haifai. Watu wakavuta bangi, watu wakavuta unga, kwa sababu kila kitu kimekuwa hakifai. Kuvuta tasbihi haifai. Haya, watu wamekuwa huvuta na nguo ndiani. Subhanallah. Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi, tumebadilisha lile alikuwa ni zuri tukabadilisha kwa hili ambalo kwamba halina maana. Sasa siku ya Ijumaa Mwenyezi Mungu atuambia, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah. Ona, sa'u ila dhikrillah, kimbieni. Kheri yataka kukimbiliwa. Maisha Mungu hajasema ukimbilie. Maisha Mwenyezi Mungu asemaje? Famshu fi manakibiha, tembeeni tu taratibu. Lakini angalia watu wakiwa kwenye ibada ndio wataka taratibu, lakini wakiwa kwenye maisha kila mmoja haraka, kila mmoja hawahi, kila mmoja hana time. Mungu amepanga mipangilio yake maisha, akakwambia famshu fi manakibiha, swala akakwambia fasau ila dhikrillah, kisha akakwambiaje? Pepo akakwambia wasari'u, ukitaka pepo fanya haraka. Kisha ukitaka radhi za Mwenyezi Mungu fafiru ila Allah, kimbia swa kwenye kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, kimbia. Huu ndio mpango wa Qur'ani, lakini sisi tumekwenda kinyume. La kwanza ndio kukimbiliwa la dunia. Hey, kama mtu hawahi, hey bwana, hata hey, patroli zimepanda, maisha yamepanda, pepo haipandi. Pepo tu ndio huwa iko chini, haina kukimbiliwa, haitaki bidii. Na Mtume swalla sallam asema, ala inna silata Allahi ghaliya, bidhaa ya Mungu ni ghali. Ala inna silata Allahi ghaliya, bidhaa ya Mungu ghali. Ala inna silata Allahi hiya aljanna, bidhaa ya Mungu ndio pepo ghali. Wewe unataka kitu ghali? Waarabu kwambia man talaba alghali bilbadhli la yubali, mtu akitaka ghali bilbadhli la yubali, kutoa hajali, toa wakati, toa afia, toa kila kitu, sababu ataka kitu ghali. Mwenyezi Mungu atutanabahishe, atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina sami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.